Jambo la mwisho nalopenda kuwakumbusha ndugu zangu wana Maninga ni jambo la kufuatilia makuzi ya watoto wetu, kuwafuatilia malezi. Sasa hivi hali imekuwa ni mbaya, ubakaji, ulawiti kwa watoto umekuwa ni mkubwa sana. Sasa kina mama, wakati tunaendelea kukimbizana na shughuli mbalimbali, tujitahidi sana kufuatilia watoto wameshindaje, wamecheza wapi, nani anacheza nao, ili tuweze kuwajua wale wahalifu wanaotuharibia watoto wetu. Unakuta mama mtoto ameondoka, toka ameondoka si saa ngapi, wewe uko busy na mambo yako, hujui mtoto kilichoendelea ni nini. Lakini hata hivyo tunakuwa wazazi wakali sana kwa watoto mpaka watoto wanashindwa kutuambia yanayowakuta kule. Tunaomba sana tutengeneze urafiki kwa watoto ili tuweze kuwasaidia watoto wetu. Kama ambavyo sisi tumekuzwa na kulelewa, basi hebu tujitahidi kuwakuza watoto wetu wakue vizuri. Hakuna mtu ambaye anataka watoto walawitiwe, watoto wabakwe, lakini ubakaji, ulawiti umekuwa ni mkubwa sana. Kina baba mpo? Kina baba mpo? Tunaomba nyinyi mtulindie watoto wetu. Tunaomba kina baba nyinyi mfanyeje? Mtulindie watoto. Sasa mtoto umeachiwa ulinde mtoto, hata mtoto wako unataka ubake. Unataka ulawiti. Anayebaka ni nani jamani? Semeni wenyewe ukweli, msio kwa sababu mama, kwa sababu ni mwanamke. Kina baba ndio mnaobaka. Kina baba ndio mnaobaka, kina baba ndio mnaolawiti. Acheni hayo mambo. Acheni watoto wetu wakue. Kuna mtu mwingine amemuoa mwanamke, mwanamke amemkuta na mtoto. Sasa kwa sababu sio mtoto wake anawaza kumlawiti, kumbaka. Hizi dhambi ndugu zangu, tayari mnazo dhambi nyingi na haya hiyo mtaka muongeze. Kina baba, dhambi mlizonazo ni nyingi na haya hiyo mtaka muongeze kweli? Acheni hayo mambo, acheni watoto hao wakue, hawatakuwa hawa. Na watoto wakiwa mkianza kuwalawiti lawiti huko mshoga wataishia kuwa mashoga. Hebu acheni watoto wakue vizuri. Sasa kila mmoja alinde mtoto, hata kama mtoto sio kwako wewe uwe mlinzi wa mtoto. Sawa ndugu zangu? Lakini watoto wanapokuwa shuleni, ili akue vizuri na asome vizuri, anatakiwa kusoma huku anapata chakula. Lakini kuna baadhi ya wazazi tukiwaambia changieni chakula watoto wale kule, wanakuwa wabishi. Angekuwa nyumbani huyo mtoto hata kula. Sikia anachotakiwa kula nyumbani, basi mpelekee shuleni akale. Watoto hawa wanakuwa na kukua kunahitaji lishe, na kukua kunahitaji nguvu, na kusoma kunahitaji nguvu. Na katoka darasa la kwanza aingie darasani mpaka saa 9 atoke hajala. Hivi atakuwa ni mtoto huyo? Hebu wazazi tuwe na huruma, tujitahidi kuchangia chakula mashuleni ili watoto wetu wakue na kusoma vizuri, lakini kukuza taaluma yao waweze kufaulu vizuri.